Wanasemaje kwamba ametengenezwa wakati mtu mwenyewe yule pale walimkuta pale, wao ndo walimshusha, alafu ni wamekuwa naye muda mrefu hapo kituoni. Mimi siwezi nikaamini kitu kama hicho, na siwezi nikaamini kwa sababu mtu mwenyewe amekaa naye muda mrefu hapo, sijui wametengeneza kitu gani kwa sababu mtu amekaa pale kituoni zaidi ya wiki tatu, kama wiki tatu hivi, hajapelekwa mahakamani, hajafanya nini. Sasa hiyo inakuwa hata mimi mwenyewe nashindwa kuwa na imani na vitu kama hivyo. Mimi huyo mama simfahamu alikotokea simfahamu, hata yeye mwenyewe anifahamu. Muli kama kweli huyu ametengenezwa, muulizeni mimi ni nani, nina ukoo wangu ni upi, muulizeni kama nafahamu ukoo wangu. Mimi nachoona hapa, kwa sababu kuna kitu ambacho mimi nimeshaona, naona kama vile kuna vita fulani na kuna kipingamizi fulani toka niingie hapo Ilula, toka nianze uchungaji wangu, ninaona kama kupigwa vita, watu wananipiga vita, hiyo ni vita. Naona kama ni maneno yanageuzwa, yaani naona ukweli kama unageuzwa kuwa uongo. Ukweli naona unageuzwa kuwa uongo. Kwa sababu kama mimi nilimkuta juu ya nyumba, umenielewa rafiki yangu? Huyo mama nilimkuta juu ya nyumba, nikapiga simu polisi. Polisi ndio waliomshusha, wakaendelea na uchunguzi wao wa kipolisi pale. Sasa majuzi majuzi nashangaa ambaye sio polisi ameposti ujumbe, anasema huyo mama ametengeneza, amelipwa pesa, wakati yeye sio polisi. Mimi nilipiga simu polisi, sikuwa mjinga. Polisi ndio walitakiwa waniambie kwamba kuna hili na hili na hili, lakini nashangaa kitu mimi polisi hawajaniambia, kimeshapostiwa na mtu. Naona kama vile kuna issue, kuna kitu kinaendelea. Sasa polisi wale kazi yao ni polisi, na mimi ni mtumishi. Mtumishi anafanya kazi ya Mungu ya kiroho, wao wanafanya kazi ya serikali. Haya mambo ya kiroho watayajua upana wake kiaje vipi? Mambo ya kiimani wataujua upana wa imani. Mambo ya imani wanajua watumishi. Mimi ndo najua kwamba imani yangu nilivyoomba, mimi najua Mungu ndo aliye. Kwa hiyo kama wao wamefanya uchunguzi kimwili, kibinadamu, huo ni uchunguzi wa kibinadamu. Lakini mimi ninachokijua katika ulimwengu wa roho kuna vita kati ya shetani na Mungu, na roho wa shetani na roho wa Mungu, kuna vita. Kwa hiyo sasa, na nguvu ya Mungu siku zote tabaki kuwa juu, na shetani hawezi kuwa juu ya Mungu. Hata wewe mwenyewe ukifika kwenye huduma yangu utaona pale hakuna hela inayoweza kupatikana ya kumlipa mtu aje ajidhalilishe hivyo. Ni vitu tu wameundaunda kule. Kiukweli siamini vitu kama hivyo, sababu huyo mwenyewe mama wamemkalisha sana.